Majina naitwa Butoe Ernest Nkangaza, nimesoma shule ya St. Francis Girls Secondary School. Nimefurahi sana kwa haya matokeo. Kwanza sikutegemea, yani sikuamini kama nimepata nafasi ya pili kitaifa. Maanake nilivyoambiwa tu mwenyewe nilikuwa sijui, nikadhani labda sijui anatania. Natoka nje namkuta mamangu yupo analia kwa machozi ya furaha hivyo. Pia nimefurahi sana kwa ajili ya matokeo. Labda kitu ambacho kimenifanya niweze kupata hii nafasi ni kusoma tu kwa bidii na kujitambua, yani kitu ambacho natakiwa kufanya mimi kama mwanafunzi shuleni. Pia namshukuru sana Mungu kwa sababu ni kwa uwezo wake, sio kwamba nilitegemea sana kupata hii nafasi. Kwa namna ya pekee watu ambao wamenisaidia sana ni shule yangu, kwa masista, walimu kwa ujumla, wanafunzi wenzangu, shule kwa ujumla, pia support kutoka kwa wazazi wangu, ndugu zangu pia walikuwa wanani advise, wananipa moyo, walikuwa wanaamini kwamba naweza nikafanya the best. Kwa shukrani kwao, manake kwa ujumla wao wote wao wameweza kusaidia niweze kupata nafasi niliyopata leo hii. Matarajio yangu ya mbeleni ni nilikuwa nataka nije kuwa daktari wa watoto. Ndio maana nilikuwa napenda sana kusoma biology, ilikuwa my favorite subject. Pia na hesabu kidogo na masomo mengine pia ilikuwa ni kawaida tu. Ndugu zangu ningependa kuambia kwamba waweze kusoma kwa bidii, yani wajitambue, wajielewe, wajue kwa nini wapo shule. Sio enda shule kucheza tu, wapo shule kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kufikisha malengo yao na ndoto zao. Hivyo inabidi wasome kwa bidii, wajitambue, waweze kuwa na heshima ili waweze kuwafurahisha wale ambao wanawapigania wao katika maisha yao. Kufeli, nimewahi kufeli ila sio sana. Nakumbuka nimewahi kufeli sana hesabu nilipataga C. Yaani hiyo ilinikatisha tamaa. Maana kuna kipindi fulani hivi nilikuwa sipo vizuri sana kwenye hesabu na nilikuwa naiogopea kwamba itaweza kunifelisha. Asante Mungu nikaanza kufaulu vizuri huko mbele.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.